Mtazamaji, taarifa zinazogonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa wabunge 30 wa Jubilee wameweza kuipiga chini Azimio na kumuunga mkono Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Rais William Ruto mnamo Jumatano Februari 8 mwaka 2023 aliwakaribisha wabunge 30 kutoka upande wa upinzani. Mkuu huyo wa nchi alikuwa na mkutano na zaidi ya wabunge 32 wa Jubilee. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi kadhaa wa Kenya Kwanza akiwemo naibu rais. Hapo awali, Ruto na Gachagua walikutana na wajumbe wa chama cha Jubilee akiwemo Sabina Chege na Kanini Kega, ambapo walijadili njia kadhaa wanaweza kufanya kazi pamoja. Leo mkutano wa awali ulionekana kuzaa matunda huku wabunge 30 kutoka Jubilee wakiutupilia mbali Azimio kwa ajili ya Kenya Kwanza. Wale 30 walikubali kujitolea kufanya kazi na serikali na wakakubali kuweka kando siasa. Aidha, wanachama wote walikubaliana kuwa kipindi cha siasa kiko nyuma na viongozi wa wakati wake kutoka kambi zote kuungana na kufanya kazi ili kutimiza ajenda ya siku ya serikali. Makubaliano hayo yanajiri saa chache baada ya viongozi wa eneo la Nyanza kukutana na Ruto katika Ikulu, ambapo wote walikubaliana kufanya kazi pamoja. Mabadiliko ya matukio yameifanya kambi ya Azimio kuwa dhaifu na wazi. Kulingana na chapisho la Bwana Oliver Mathenge, alinukuu taarifa hiyo kupitia mtandao wake wa Twitter akisema, 30 Jubilee MPs break ranks with Azimio and commit to work with the government in meeting with President Ruto in State House. Na mtazamaji wa Simulizi Media, unahisi kwamba wabunge hao wamefanya uamuzi mwafaka? Nijuze maoni yako kuhusu wabunge hao kugura chama cha Azimio kwenye comment section chini ya video hii.